Isiyoshikika. Sisi ni mwili unaoshikika. Lazima tupigane vita, tupigania Bwana. Tumwambie Mungu tusaidie. Adui yako asipokufa hauwezi ukaishi. Adui yako usipomtikisa huwezi kuwa na amani. Soma Isaya pale 6. Huwezi kuwa na amani. Soma pale Isaya 6. Hebu soma moja tu.
Isaya 6 mstari wa kwanza nitasoma katika jina la Bwana. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, na
Hata hapa hapo tu mshari. Hata hapa hapo tu. Unadhani wewe hiyo roho isiyokufa usipoizofisha utakuwa na amani? Amini shetani hafagi, si ndio? Lakini tunamzofisha, si ndio? Hivi tu kuna mtu aliwahi omba akaua shetani? Akaua, labda mimi sijaelewa. Kuna mtu akaomba akaua shetani, ile roho akaiua, wakaizika. Ile roho tunaizofisha, ile roho tunaipindua pindua, ijapokuwa inaendelea kupigana sisi, lakini yupo Mungu anayepigana mwenyewe. Kwa kweli ni roho. Mpendwa, mpendwa, vita yako mwachie Mungu. Mwambie Mungu, nimekuja hapa, vita yangu Mungu nimekuachia wewe. Mungu nipiganie, Mungu nisaidie tu, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na mke wangu, mimi na mume, nisaidie tu. Eti ninamwacha mume wangu, mke wangu nyumbani anapiga usingizi na kuja hapa, atasema nitamuombea lakini kwa kumpunja. Huo ndio kweli. Nitamuombea lakini kwa kumpunja, kwa sababu kila mmoja ana shida zake. Semeni amina. Kila mmoja ana shida zake mpendwa. Mimi nimekuja hapa na shida zangu zanifuatilia mpendwa. Ukisema ukaniombeaje nani kulimia shamba, mwenye shamba unajua kulima, si ndio? Nitafukia nyasi kwa sababu nikumalizia shamba lako. Lakini mwenye shamba atoa nyasi nje, wiwa atatoa nyasi nje, atafunika ardhi kwa wakati, atapima kipimo cha udongo kwamba udongo ukifika hapa nimeshafukia nyasi. Lakini kibarua anasema hii ng'ombe iache iende, nichukue hela mbele. Nije wewe unanyosha mguu, unageukia huko, unageukia, afu nije nikuombea hapa. Sawa, ndio nikuombea, lakini utachakatuliwa. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Tupone kanisa. Safari inaendelea mpendwa, tupone kanisa. Njoo tuombee hapa. Muombe ndugu yako kwa moyo wa ndani. Mungu mkumbuke kama Mungu alivyoniita mimi, Mungu nisaidie, lakini bado ile maombi hayatakuwa kama ambavyo yeye anaweza kujieleza. Pengine wewe unamuombea Mungu afanye kitu, pengine amekosana na Mungu, itakao aje hapa aombe utakaso, si ndio? Unajua maombi haya ya kuwaombea watu hata bila kujua walivyo, kuna wakati mwingine tunaweza tukaombea tukaanzia mwishoni tukaja kumalizia mwanzoni, si hatujui. Kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi 5:5, wakapeleka sadaka zao kwa kuhani ili kuhani awapatanishe na Bwana, si ndio? Lakini walieleza pale, walieleza, wakatoa ng'ombe, wakatoa mbuzi, walijieleza shida zao. Sasa mtu ukaniombeaje huko? Ukaniombeaje? Tuanze na kwako, la kwako wewe, la kwako la mwisho. La kwako la mwisho. Tukifika hapa, Mungu tukumbuke madhabahu ya Tumaini. Leta ufunuo, leta maono. Kumbuka madhabahu hii, kumbuka mtumishi wetu, kumbuka watumishi, kumbuka, kumbuka, kumbuka Mungu na wengine waliobaki nyumbani wakumbuke. Na wengine mpendwa, usio kwenye listi ya wengine. Pendwa, pata usingizi gani? Mtu alibia mpaka muda wa kuhubiri hapa. Baba anaanza kusema wasiokuja hapa ni wana. Na tuharibia muda hapa, huo muda utalipa. Huo muda wa tangazo lako hilo la kudaidai hapo kwamba huji kwenye maombi, utalipa. Hiyo lazima.